Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana pa kimichezo. Shukran sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, itaweza kuwezesha kupata taarifa zote tukiziweka unazipata moja kwa moja pasipokuwa na shaka yoyote. Bana, jana rais wa CAF Patrice Motsepe alikuwa nchini Kenya ambapo alikwenda kuzindua rasmi mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 1 hadi 28 Februari 2025, lakini mechi za kufuzu zitaanza tarehe 25 hadi 27 Oktoba hadi Desemba 2024. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na mchezo kati ya Al Tripoli dhidi ya Simba, hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kufanyiwa vurugu na timu ya Libya. Naizungumzia timu ya Al Ahli Tripoli, mashabiki wake kuwafanyia benchi la ufundi la Simba pamoja na wachezaji wote kuwafanyia vurugu kwa kuwatupia makopo. Rasmi sasa aliulizwa na moja kati hapa, takwenda kumsikiliza mwandishi wa CAF kutokea nchini Kenya anaitwa Okinyo, ambaye leo hii alikuwa anahojiwa na Wasafi FM. Alikuwa akiulizwa kuhusiana na tamko rasmi baada ya kuulizwa kwa rais wa CAF Patrice Motsepe kuulizwa ni hatua gani ambayo CAF wataichukua, lakini amezungumza na kusema kwamba CAF wenyewe tayari wameshaagiza director wao aende akaangalia hicho kitu, kama ni kweli wachezaji wa Simba wameathirika basi watapigwa faini. Hebu tumsikilize, huyu hapa ni mwandishi wa CAF kutokea nchini Kenya akizungumza wakati akifanya mahojiano na Wasafi FM kuhusiana na swala la Simba kufanyiwa vurugu kwa nchini Libya na mashabiki wa Al Ahli Tripoli.
Kwanza kuna mwandishi wa habari ambaye alimuulizia Rais Motsepe ni kwa nini timu kama Al Ahli Tripoli walikubaliwa kufanya zile vituko kwa Simba. Rais Motsepe alishtuka, aliposhtuka akasema hakuwa anajua lile jambo, lakini akaamuru competition director Samson Adamu akaambiwa aanze uchunguzi mara moja, kwa sababu CAF haitakubali tabia kama hizo ambazo zinaharibia mpira wa Afrika jina kabisa.
Lakini Collins Okinyo, wewe umekuwa ni mwandishi ambaye umehudhuria michezo mingi sana ya vilabu barani Afrika. Labda kwa nini matukio haya yanatokea Afrika ya Kaskazini, lakini pia hata CAF hawatoi maamuzi magumu dhidi ya vilabu ambavyo uhuni huu?
Na ilikuwa ni mazoea kwa ile wakati uliopita, lakini Rais Motsepe amesema kwa muda wake hawezi kubali mambo kama hayo kwa sababu yeye ndio rais. Kulikuwa na mazoea zile timu za Waarabu wakifanya makosa unapata hawapatiwi hukumu na vitu pia zinafanywa kwa rais, lakini nadhani hizo zote zimebadilika kwa sababu Motsepe amesema akiwa kama rais hakuna timu ambayo itakubaliwa kufanya vitu kama hivyo.
Na labda ukiwa kama ni mwandishi ambaye ni mkongwe wa soka barani Afrika, umekuwa ukihudhuria michezo mingi, umekuwa ukisimamia michezo mingi, unavishauri kitu gani vilabu vya Afrika Mashariki na Kati pale ambapo zinapokuwa zinakabiliana na michezo hiyo mikubwa?
Unajua lazima waende wakiwa, unajua mpira ni kitu ya furaha, si kitu ya vita na vitu kama hizo. Kwa hivyo hizo ni tabia ambazo hazikubaliki kidogo. Nataka kumuona daktari tafadhali.
Okay. Sawa.
Sawa bwana, huyu ni mwandishi wa Kenya kutokea ni mwandishi wa CAF kutokea nchini Kenya akiwa anazungumza kuhusiana na sakata hilo mara baada ya rais wa CAF Patrice Motsepe kuzungumzia kuhusiana na sakata la Simba kufanyiwa vurugu na timu ya Al Ahli Tripoli. Kumbuka michuano ya CAF itafanyika kuanzia tarehe 1 hadi 28 Februari 2025. Mechi za kufuzu zitaanza tarehe 25 hadi 27 Oktoba hadi Desemba 2024, ambapo rais wa CAF jana alikuwa huko nchini Kenya kuzungumzia michuano ya CHAN ambayo itaanza hivyo karibuni. Kwa hiyo mambo yatakuwa bulbul. Ni hayo tu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kufanyiwa vurugu bana.